Serikali inafanya vizuri kupambanua, yani kujaribu kukusanya kodi, lakini njia walioitumia inaweza ikasaidia, pia inaweza ikawa na mambo mengi kama yenye utata. Kwa sababu gani? Watu wanaoishi kwenye mazingira magumu ni wengi sana kuliko watu wanaoishi mazingira mazuri. Mtu amepanga nyumba, kwa sababu kuna wengine wamepanga nyumba hata kodi inaweza ikakatika miezi mitatu hajalipa. Vyumba ni vingi ambapo watu wanahama, wameshikiliwa vitu vyao, wameshindwa kulipa kwa sababu ya nini? Ya kodi. Lakini TRA wakija kukusanya wenyewe kodi, watakubali kwamba huyu mtu hajampa mwenye nyumba atakubali kukulipia hela yako kwa nani? Watu wa TRA hapo inakuwa ni ngumu. Watu wa kupangisha wataanza kukataa watu kuweka wapangaji. Mtu wengine saizi nyumba nyingi watu walio na nyumba zao nzuri, mtu hataki mpangaji kwa sababu wapangaji ni shida, hawalipi kodi kwa wakati, wanasumbua. Wengine wanafuga, unakuta vyumba vitatu vinne vimejaa kuku, anaona bora wamletee hela ya haraka kuliko wapangaji. Kwa hiyo hapo watu wapangaji watapata shida sana kwenye kupata nyumba. Kwa upande wa tozo tumeshukuru wamepunguza kiasi chake kwenye akaunti, kwa sababu mimi hapa hata akaunti sina. Sielewi upande wa benki, naongelea upande wa simu. Kwenye simu tulikuwa tunapata shida sana kwenye kutumiana hela. Simu wanaotumia watu wengi ni kima cha chini. Watu wengi wenye uwezo ndo wanatumia mambo ya akaunti za benki. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waendelee kupunguza, ikibidi watutolee kabisa. Si ndio imetangazwa leo? Tulikuwa tunaomba hilo jambo lishughulikiwe mapema ndani ya wiki hili au wiki ijayo, tuanze kupata kutuma pesa au kupokea pesa kwa miamala mingine mipya.
Ni kweli wengine wapangaji, wengine wana nyumba. Sasa unakuta hata mpangaji mwenyewe kusanya ile kodi inakuwa ngumu. Watu wamehama, wamekimbilia sehemu nyingine, wameacha nyumba. Baadhi ya nyumba zingine ni magofu. Mpangaji amekimbia, unamwamini anakupa hela miezi miwili mitatu, anakaa anakuambia subiri subiri, hela zinakuja, anakimbia anakuachia majanga. Mara ameng'oa vitasa, mara ameng'oa balbu nini na nini.
Serikali yenyewe imeona kwamba ni sawa kwamba wanaweza wakapata kodi zaidi kupitia labda nyumba za kupangisha, tuseme kupitia wenye nyumba, tuseme kwamba we mtu ukiwa na nyumba yako na wapangaji, basi wao wanaweza wakachukua kodi kupitia wapangaji. Lakini mimi kiupande wangu nasema kwamba watakao kuwa wakiumia sana ni sisi ambao tunapanga, kwa sababu mwenye nyumba hawezi kukubali kwamba yeye anapangisha kwa 35,000 au 50,000 alafu umwambie alipe kodi, lazima ataongezea kama ni 5,000 au shilingi 10,000 ataongezea, ambayo nitailipa mimi mwenyewe ambaye nimepanga. Lakini kwa upande wa tozo za benki na kwenye miamala ya simu, tunashukuru kwamba wamepunguza, lakini bado tunaomba wapunguze zaidi. Kama basi kupunguza 50% alafu baadaye tena tutakavyoona nchi inaendeje, basi waondoe kabisa, niwepo tozo ndogo ambayo mwananchi hakereki kutokana na ugumu wa maisha ambao unaendelea sasa hizi. Ugumu wa maisha ni mkali, maisha ni magumu, biashara hakuna, mtu unajibidisha huku na huku. Kwanza sisi tulikuwa tukijiuliza kwamba unakuta kiongozi anakuja, msafara ni mkubwa. Kama Mbeya sisi tunashangaa msafara ni mkubwa, gari zinapita, watu mnasimamishwa hata masaa mawili mnamsubiria kiongozi apite. Mnasubiria, mwisho wa siku unakuta kiongozi anapita, magari ni mengi haya. Magari ni mengi yanayopita, gharama zinazotumika ni kubwa.